Leo hapa nitakusimulia kwa mujibu wa dini ya Kiislamu kisa cha Nabii Ibrahim, baba wa mitume, ambaye katika kitabu kitukufu amesifiwa na Mwenyezi Mungu na kupewa daraja kubwa miongoni mwa waja wake. Tuanze na kisa hasa cha kupatikana kwa Hajar au Hajra, ambaye ndiyo mama mzazi wa Ismail. Ibrahim aliondoka Iraq pamoja na Lutu na wakaelekea kwanza katika mji uliokuwa ukiitwa Ur, kisha Haran, kisha tena Palestina ambayo ndiyo hii Palestina ya leo. Kisha akaelekea Misri, na wakati wote alipokuwa safarini ilikuwa hima yake ni kuwaita watu katika tauhid, kuwaongoza katika haki na katika mambo mema. Alipokuwa anaelekea Misri, alipita mji wa dhalimu mmoja, akapiga kambi hapo. Matokeo yote hayo yanaelezwa katika hadithi sahihi ifuatayo, imetoka kwa Abu Huraira ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, Ibrahim hakuongopa ila mara tatu tu katika maisha yake. Mara mbili kwa ajili ya Allah alivyosema, bali amefanya haya huyu mkubwa wao, na aliposema hakika mimi ni mgonjwa, na alipokuwa akisafiri katika mji wa dhalimu mmoja na Sara alikuwa naye. Alipopiga kambi, mtu mmoja alikwenda kwa dhalimu na kumwambia, kuna mtu amepiga kambi katika ardhi yako na anaye mwanamke mzuri kupita wote. Dhalimu akamuita Ibrahim kwake na akamuuliza, nini uhusiano wa mwanamke huyu na wewe? Akasema, yeye ni dada yangu. Dhalimu akasema, nenda kamlete kwangu. Ibrahim akaenda kwa Sara na akasema, dhalimu huyu ameniuliza kuhusu wewe na nimemwambia kwamba wewe ni dada yangu. Kwa hiyo usimfanye kwamba akajua nimeongopa, kwani hakika ni dada yangu kufuatana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hakuna Waislamu katika ardhi hii ila mimi na wewe tu. Ibrahim akampeleka Sara kwake, kisha akasimama na kuswali. Alipoingia kwa dhalimu, na dhalimu alipomwona Sara akataka kumshika kwa matamanio, lakini akagandishwa mkono akasema, niombee kwa Mwenyezi Mungu na sitakudhuru. Sara akamwombea na akaachiliwa. Kisha akamfikia kwa matamanio, lakini akapatwa tena kugandwa mkono kama mwanzo ama zaidi. Ikaendelea hivyo mara tatu, na kila mara alisema kama alivyosema mara ya kwanza. Kisha akamuita mlinzi wake wa karibu, naye akasema, hukuniletea binadamu bali umeniletea sheitani. Muondoshe na mpe Hajar. Akaondoshwa Sara na akapewa Hajar. Akarudi kwa Ibrahim. Alipotambua kuwa Sara amerudi, alimaliza kuswali na kugeuka akisema, imekuwaje? Mwenyezi Mungu ametosheleza njama za kafiri dhalimu na amenipa Hajar kama mtumwa. Muhammad bin Sirin amesema Abu Huraira amesimulia hadithi hii na akasema, huyu Hajar ni mama yenu enyi wana wa maji ya mbinguni, yaani Waarabu kizazi cha Ismail, mwana wa Hajar ambaye alisababisha maji ya Zamzam. Mke wa Ibrahim Sara alikuwa tasa, na Ibrahimu alikuwa anazeeka na nywele zake zikatawaliwa na mvi baada ya kuita watu miaka mingi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sara akafikiria kwamba yeye na Ibrahimu wapo katika upweke kwa vile hawakupata mtoto. Kwa hiyo akampa mumewe mtumwa wake Hajra amuoe. Hajra akamzaa Ismail ambaye ndiyo mtoto wa mwanzo wa Ibrahimu. Siku zikapita na Ibrahimu akawa na furaha ya kupata mtoto, lakini Sara akawa na wivu hasa na Hajra, ingawa yeye mwenyewe ndio aliyempa Ibrahimu Hajra amuoe.
Wivu huo ukamfanya Hajra awe anajificha Sara asimwone anapokuwa anakwenda kwa mumewe. Akawa mwanamke wa kwanza kufunga mikanda kuficha alama zake kama ilivyotajwa katika hadithi ndefu kutoka kwa Abu Ahri iliyopokelewa na Ibn Abbas kwamba Hajar ni mwanamke wa mwanzo kutumia mkanda. Makusudio hapo ni mkanda kiunoni kuzuia nguo yake ndefu inayoburuza ardhini isiache alama ya vichako. Ikaja kujulikana na Sara ya kuwa akapita. Inasemekana kuwa wanawake wakati huo walikuwa wakivaa nguo ndefu zinazoburuza, na hii inaonyesha jinsi gani stara ilivyokuwa tokea wanawake wakati huo wa mwanzo. Na pia katika masimulizi Sahih al-Bukhari inasema wakati huo Nabii Ibrahim alipomuoa Najri akamzalia Ismail, mkewe wa mwanzo Sara akapata wivu na akaapa kuwa atamkata mwili wake vipande vitatu. Hivyo Hajar akajifunga mikanda kiunoni mwake na kukimbia huku akiburuza vazi lake nyuma ili kufuta alama za nyayo zake ili Sara asijue alipoelekea. Siku moja Ibrahimu aliamka na kumwambia mke wake Hajra ajitayarishe kwa safari ndefu. Baada ya siku chache Ibrahimu akaanza safari yake pamoja na mke wake na mwanaye Ismail ambaye alikuwa bado ananyonya. Tafadhali usiache kuendelea kufuata mwendelezo wa makala hii. Mimi naitwa Kevin Tija na hii hapa ni Simulizi TV. Asante.